Rais Joe Biden aamuru kupelekwa kwa wanajeshi zaidi ya 3,000 Ulaya Mashariki kuikabili Urusi. Marekani imetangaza kuwa itapeleka karibu wanajeshi 3,000 wa ziada nchini Poland na Romania kuilinda Ulaya Mashariki dhidi ya hatari inayoweza kutokana na hatua ya Urusi kurundika majeshi yake karibu na Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden alisema hatua hiyo inakwenda sawia na alichomwambia Rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba kadiri anavyoonyesha ubabe, Marekani pia itachukua hatua kuhakikishia washirika wake wa NATO na Ulaya Mashariki kwamba ipo kuwalinda. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi John Kirby amesema upelekaji wa wanajeshi hao unanuia kutuma ujumbe kwa Putin na kwa dunia nzima kwamba NATO ni muhimu sana kwa Marekani na ni muhimu kwa washirika wake.
I want to be very clear about something.
Nataka kuwa mwazi.
Permanent.
Hizi si hatua za kudumu, zimepangwa ili kujibu harakati za kiusalama za sasa.
They are moves designed to respond to the current security environment.
Urusi inakanusha kuwa na mipango yoyote ya kuivamia Ukraine, lakini iliashiria jana kuwa haiko tayari kulegeza msimamo, huku akidhihaki Uingereza kwa kumuita waziri mkuu wake Boris Johnson kwamba amechanganyikiwa kabisa na kuwatuhumu wanasiasa wa Uingereza kuwa wapumbavu na wajinga.
Rais Joe Biden wa Marekani amesema kupelekwa kwa wanajeshi hao kunakwenda sambamba na kile alichowahi kumwambia Rais Vladimir Putin wa Urusi kwamba iwapo ataendelea kuchukua hatua za uchokozi, Marekani itahakikisha inawasaidia washirika wake wa jumuiya ya kujihami ya NATO pamoja na Ulaya Mashariki, hii ikiwa ni kulingana na taarifa za baadhi ya vyombo vya habari kwenye kurasa zao za Twitter. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani John Kirby amesema taifa hilo lilitakiwa kutuma ishara kali kwa Putin na kuwa wakweli mbele ya ulimwengu kwamba NATO ina umuhimu mkubwa kwa taifa hilo na hata kwa washirika wake. Waziri wa ulinzi wa Poland amesema kupelekwa kwa wanajeshi hao wa Marekani ni ishara thabiti na ya mshikamano. Katibu mkuu wa jumuiya hiyo Jens Stoltenberg pia ameukaribisha uamuzi huo akisema muungano huo unaushughulikia mzozo huo kwa kujilinda na sambamba na hatua zinazochukuliwa na Urusi. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema jana kwamba atafanya jitihada za kuzungumza na Biden kuhusiana na mzozo huo wa Ukraine, lakini hakutaka kuthibitisha iwapo atakutana na Rais Putin ili kujaribu kuangazia hatua za kuondoa wanajeshi wake kwenye mpaka wa Ukraine. Macron alitoa matamshi hayo baada ya kuwasili katika mji wa Toussaint kaskazini mwa Ufaransa kuhudhuria mkutano usio rasmi wa mawaziri wa mambo ya ndani wa Umoja wa Ulaya na kuongeza kuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu hali ilivyo nchini Ukraine.
Éviter l'escalade de tensions sur notre sol. Je suis très préoccupé évidemment de la situation sur le terrain.
Nina wasiwasi sana na hali ya Ukraine. Nimeongeza majadiliano kati yangu na wenzangu wa Ulaya na mara nyingi na Rais Putin na Rais Zelensky, na nitazungumza katika kipindi cha saa chache zijazo na Rais Biden.
J'ai multiplié les échanges ces derniers jours avec mes homologues européens, avec le président Poutine à plusieurs reprises et le président Zelensky. Et je serai amené dans les prochaines heures à m'entretenir avec le président Biden.
Kwa vyovyote vile tutajaribu kutafuta msingi wa pamoja.
En tout cas, nous sommes en train d'essayer de trouver un horaire commun.
Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan naye anapanga kukutana na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine baadaye hii leo baada ya taifa hilo kujiingiza kama mpatanishi katika juhudi za kupunguza mzozo, huku kansela wa Ujerumani Olaf Scholz akisema atakutana na Rais Putin mjini Moscow hivi karibuni, ingawa hakukutajwa siku hasa watakayokutana.
Russia imeripotiwa kuwa ina kiasi cha wanajeshi 130,000 kwenye mipaka ya Ukraine.
You've been talking about the escalation that Russia has been doing. Have they shown any signs of de-escalating at this point?
No, they have not.
Russia imekanusha kuwa kuweka idadi kubwa ya wanajeshi kwenye mpaka wa Ukraine ni matayarisho kwa uvamizi na inasema wanajeshi wake wako huko Belarus wanashiriki katika mazoezi ya pamoja.